Hatimaye Boniface Jacob atoa kauli. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai amekanusha madai ya kwamba waliokuwa wanamuunga mkono Freeman Mbowe wakati wa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanabaguliwa na kuondolewa kwenye magrupu ya WhatsApp ya Chadema, ambapo amesema aliyelalamika kuondolewa kwenye grupu alifanya makosa kadhaa ikiwemo kutuma picha za vitenge vya Chaumma katika grupu la WhatsApp la Chadema. Akiongea jijini Dar es Salaam, Boniface Jacob amesema sasa hivi wameibuka watu wanasema watu wa Mbowe wanabaguliwa, Mbowe anatukanwa na watu wa Mbowe wanaotolewa kwenye magrupu ya WhatsApp wakati uchaguzi. Mtu hata ukimwambia weka picha ya Mbowe mtandaoni anasema hawezi, anaogopa. Eti leo hii anaita press na kutangaza yeye ni mtu wa Mbowe. Wakati wa kampeni sisi tulikuwa tunamuhitaji, weka bango, anasema watu wanatukanwa sana, siwezi kuweka picha ya Mbowe. Timu Mbowe ni ipi? Tuna watu walikesha, tulikuwa kwenye kampeni ambazo sasa hivi wapo Chadema, ila wale ambao kwenye kampeni kaja siku moja tu ndio kiongozi wa timu Mbowe. Matumizi mabaya ya timu Mbowe, yani tuhuma hizi hazina mashiko hata kidogo. Kuna dada yangu mmoja anasema alitolewa kwenye grupu la WhatsApp. Mistake nyingi alifanya, alituma sample ya vitenge vya Chaumma kwa bahati mbaya kwenye grupu la WhatsApp la Chadema. Siku ya tatu chokochoko ya msajili ikatoka tu, yeye wa kwanza kutuma grupu la kamati kuu, hata grupu la harusi wakatuacha. Wewe unasema bwana harusi utakufa, hata harusi haijafungwa. Mimi alipotuma sample ya vitenge nilimpigia simu nikamwambia usije ukamwacha mumeo mwenye nyumba ukamfuata boyfriend atakayekaa na baba yake kwa mama yake. Sio kweli kwamba watu wa Mbowe wanaondolewa kwenye magrupu. Ingawa Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai hajataja moja kwa moja jina la aliyetuma vitenge vya Chaumma kwenye grupu la WhatsApp la Chadema, inamaanika kuwa alimlenga Devota Minja aliyeondoka Chadema hivi karibuni, akitoa madai mengi ikiwemo kuondolewa kwenye grupu la WhatsApp. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai amekanusha madai ya kwamba waliokuwa wanamuunga mkono Freeman Mbowe wakati wa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanabaguliwa na kuondolewa kwenye magrupu ya WhatsApp ya Chadema, ambapo amesema aliyelalamika kuondolewa kwenye grupu alifanya makosa kadhaa ikiwemo kutuma picha za vitenge vya Chaumma kwenye grupu la WhatsApp la Chadema. Tundu Lissu afikishwa mahakamani Kisutu. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya kesi mbili za jinai zinazomkabili ikiwemo ya uhaini pamoja na shitaka la kuchapisha taarifa za uongo kwenye mtandao wa kijamii. Hatua ya Tundu Lissu kufikishwa mahakamani hapo inatokana na uamuzi wa mahakama hiyo kukubaliana na mapingamizi ya mawakili wa utetezi kwamba mteja wao afikishwe mahakamani na kesi isiendeshwe kwa njia ya mtandao. Kesi ya kuchapisha taarifa za uongo kwenye mtandao wa YouTube ilitajwa kwa ajili ya serikali kusoma hoja ya awali, yani PH. Kesi hiyo iweze kuendesha na usikilizaji wa mashahidi, huku kesi ya uhaini inatarajiwa kuitishwa kwa ajili ya kutajwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya kesi mbili za jinai zinazomkabili ikiwemo ya uhaini pamoja na shtaka la kuchapisha taarifa za uongo kwenye mtandao wa kijamii. Kesi ya uhaini ya Tundu Lissu yaahirishwa hadi Juni 2. Mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imesema kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu itaendelea kusikilizwa kwa njia ya kawaida na sio kwa njia ya mtandao, huku wanaohudhuria kesi hiyo wakitakiwa kuacha miemko ya kelele. Hatua hiyo inatokana na uamuzi wa hakimu mkazi mfawizi Franco Kiswaga baada ya jopo la mawakili wa Tundu Lissu kuwasilisha maombi madogo ikiwemo la kesi kuendelea kwa njia ya kawaida na Lissu akae mwenyewe kizimbani badala ya kulindwa na askari magereza. Hakimu Kiswaga amesema tarehe ijayo mahakama ifanye uchaguzi juu ya usalama wa eneo hilo ili kuwa na uhakika na usalama wa mtuhumiwa, na kama hakuna tishio lolote la kiusalama basi Tundu Lissu aache mwenyewe akiwa kizimbani. Pia ameutaka upande wa jamhuri kukamilisha upelelezi kwa haraka. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Juni 2 mwaka 2025, ambapo awali wakili wa serikali Nasoro Katuga alisema wapo hatua ya mwisho kukamilisha upelelezi. Hata hivyo, kesi ya pili ya kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu itaendelea muda huu mbele ya hakimu mwingine. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imesema kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu itaendelea kusikilizwa kwa njia ya kawaida na sio kwa njia ya mtandao, huku wanaohudhuria kesi hiyo wakitakiwa kuacha miemko ya kelele. Hatimaye Peter Serukamba atoa kauli na gombea ubunge. Mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba ametangaza rasmi dhamira yake ya kugombea ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, akisema sasa ni muda mwafaka wa kuwatumikia wananchi kwa ukaribu zaidi kupitia nafasi ya uwakilishi wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ingawa bado hajaweka wazi anaenda kugombea jimbo lipi. Peter Serukamba amesema hayo wakati wa kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa kilicholenga kupitia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama hicho kwa kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6. Peter Serukamba ameendelea kusema kuwa mimi leo nadiriki kusema nadhani hii ni halmashauri yangu ya mkoa ya mwisho. Mimi nimekata shauri, nimemwonea wivu kaka yangu Lukuvi kukaa bungeni kwa muda mrefu, na mimi nataka niende huko na nina uhakika nitashinda huko. Nitaenda na wanashukuru sana wale wote mnaokwenda kugombania nafasi ya ubunge na watakia kila la heri. Ni taarifa kutoka mkoani Iringa. Mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba ametangaza rasmi dhamira yake ya kugombea ubunge katika uchaguzi wa mwaka 2025, akisema sasa ni muda mwafaka kuwatumikia wananchi kwa karibu zaidi kupitia nafasi ya uwakilishi wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ingawa bado hajaweka wazi anakwenda kugombea jimbo lipi. Tundu Lissu arejeshwa Ukonga gerezani. Upande wa serikali umeiambia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwamba inatarajia kuwa na mashahidi 15 na vielelezo 9 katika kesi ya kuchapisha taarifa za uongo inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, ambapo hayo yameelezwa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Geoffrey Muhini na jopo la mawakili wa serikali wakiongozwa na Nasoro Katuga baada ya kusomewa Lissu maelezo ya awali, yani PH. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Juni 2 mwaka 2025 kwa ajili ya kuanza kusikilizwa kwa mashahidi wa upande wa serikali, huku mawakili wa Tundu Antipas Lissu wakisema wao hawatataja kwa sasa idadi ya mashahidi walionao. Ikumbukwe hapo awali Tundu Antipas Lissu alisomewa PH alikana kwamba Aprili 3 mwaka 2025 akuitisha mkutano makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa watiania. Pia sio kweli kwamba vile aliko vyombo vya habari kwa ajili ya kuhabarisha umma katika mkutano huo. Katika maelezo hayo, Tundu Antipas Lissu alikubali taarifa zake ikiwemo majina, pia yeye ni mkazi wa Tegeta na kwamba ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Pia alikubali kwamba ameshtakiwa mahakamani hapo kwa makosa matatu ya kuchapisha taarifa za uongo. Mbali na hayo, mwenyekiti Tundu Antipas Lissu amekana kuchapisha taarifa za uongo kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walienguliwa kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia amesema sio kweli kwamba majaji ikiwa ni Chama cha Mapinduzi CCM hawawezi kutenda haki na kwamba wanataka kuteuliwa kuwa majaji wa mahakama ya rufani, huku akidaiwa maneno hayo alichapisha katika mtandao wa YouTube. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye upande wa serikali umeiambia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwamba inatarajia kuwa na mashahidi 15 na vielelezo 9 katika kesi ya kuchapisha taarifa za uongo inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, ambapo haya yameelezwa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Geoffrey Muhini na jopo la mawakili wa serikali wakiongozwa na Nasoro Katuga baada ya kumsomea Tundu Antipas Lissu maelezo ya awali, yaani PH.
Hatimaye Profesa Janabi ashinda mkurugenzi WHO Afrika. Mshauri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan masuala ya afya na tiba, ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Mohamed Yakub Janabi ametangazwa rasmi kushinda uchaguzi na amechaguliwa kwa kishindo kuwa mkurugenzi shirika la afya duniani WHO kwenye uchaguzi uliofanyika Mei 18 mwaka 2025 huko Geneva. Uchaguzi umefanyika kuziba nafasi ambayo iliyoachwa wazi na aliyekuwa mkurugenzi mteule nafasi hiyo Daktari Faustine Ndugulile baada ya kufariki dunia, ambapo Profesa Janabi alikuwa ni mgombea pekee kutoka nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, huku wenzake wanne wakitokea nchi za Afrika Magharibi, akiwemo Daktari N'Da Konan Michel Yao wa Ivory Coast, Daktari Drame Mohamed Lamini wa Guinea, Daktari Buluma Hama Sambo wa Niger na Profesa Migwaya Mustafa wa nchini Togo. Ni taarifa kutoka Geneva. Mshauri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania masuala ya afya na tiba, ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Mohamed Yakubu Janabi ametangazwa rasmi kushinda uchaguzi na amechaguliwa kwa kishindo kuwa mkurugenzi shirika la afya duniani WHO kwenye uchaguzi uliofanyika Mei 18 mwaka 2025 huko Geneva.